Harmonize, Diamond Platnumz, Alikiba pamoja na Zuchu, hawa ni wasanii ambao wameweza kuachia video zao kwa sasa zinafanya vizuri sana huko mjini YouTube. Nataka uniambie tu hapo chini kwenye sehemu ya comment, ni video ipi kwako bora, ni video ipi ambayo inastahili kuwa namba moja. Nikukumbushe tu kwamba kwa sasa kumekuwa kuna masuala mazima ya kuhusiana na mtu kununua views na ni kwa nini watu wamekuwa wakisema kwamba kuna baadhi ya wasanii wananunua views. Subscribe hapo chini ili kuendelea kupata update. Sasa Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambaye ameweza kuhusishwa na sakata zima hili la kununua views baada ya kuachia video yake ya Sandakalawe. Kumekuwa kuna hizo story, lakini pia Diamond Platnumz naye aliweza kuachia nyimbo yake ya Kamata na Alikiba akaweza kuachia nyimbo yake ya Salute ambayo ameweza kumshirikisha Rude Boy. Ila Zuchu pia kama msanii wa kike ambaye ameendelea kufanya vizuri, yeye pia aliweza kuachia nyimbo yake ya Nyumba Ndogo, moja kati ya nyimbo ambayo mpaka saa hii imekuwa ikifanya vizuri sana huko kwenye manyumba tofauti tofauti, lakini ni nyimbo ambayo imekuwa pia ikisikilizwa hata mtaani kutokana na maadhi ambayo ameweza kuyaimba, maadhi ya singeli, na tumeona Zuchu akiendelea kubadilika kila siku, inamfanya kuonyesha kwamba kuna ubora mkubwa sana katika Zuchu, na ndio maana Diamond Platnumz aliweza kumwamini. Turudi kwenye mada ambayo imeweza kuwafanya watu wengi sana wazungumze kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kumekuwa kuna mjadala mkubwa sana ambao unawahusisha wasanii. Kiukweli Harmonize ameweza kufanya maajabu, na nimekutana na comment ambayo inasema kwamba ukiwa unafukuza mwizi kumbuka kufunga mlango, na unaweza ukamkimbiza mwizi alafu baada ya kumkimbiza mwizi huku watu wakaja wakaiba. Sasa hiki ndio ambacho kimetokea kwa Diamond Platnumz kwa sababu amesahau kufunga mlango, na Harmonize amefahamu pia kuhusiana na masuala ya views, na ndio maana ameendelea kuwapata views kadri vile ambavyo anaweza. Anapoachia video views milioni 1 ni uhakika kwake, na saizi ameenda mbali zaidi kwa sababu ukipitia kwenye platform yake ya YouTube, Sandakalawe ni moja kati ya video ambayo imefanya vizuri sana mpaka sasa hii ina zaidi ya views 4,900,000 ndani ya siku 5. Wow. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo jamaa ameweza kuonyesha kabisa kwamba zile njia ambazo alikuwa anazipita Diamond Platnumz nao amezifahamu kwa ukubwa zaidi. Na nilikusogezea story ambayo Alikiba pia aliweza kufunguka kuhusiana na how views. Lakini kikubwa ambacho kinatufanya tuzungumze hapa ni kuhusiana na videos ambazo zimefanya vizuri kwa sasa mwezi huu, mwanzoni kabisa wa mwezi huu wa saba, kwa sababu hawa ndio wasanii ambao wameweza kuachia video kali na ni video ambazo zimepangana vizuri kabisa kwenye platform ya YouTube. Na ndio maana nikakwambia unaweza ukaniambia wewe ni video ipi ambayo inastahili kuwa namba moja, ni video ipi ambayo ina ubora ambao wewe unakufanya uitizame mara kwa mara. Zuchu ameweza kushikilia namba moja ndani ya siku 5 akiwa na views zaidi ya 2,500,000, lakini Alikiba ameendelea kusimamia pale pale kwenye namba mbili ambapo ana views zaidi ya 3,100,000 hivi ndani ya siku 6, tofauti ya siku moja. Lakini pia Diamond Platnumz ameendelea kusimama pale pale akiwa na namba 3 yake ndani ya wiki moja amekuwa na views zaidi ya 3,300,000 na pointi zake. Lakini Harmonize akiwa na Sandakalawe, yeye ameendelea kubaki pale pale namba 4 akiwa na zaidi ya views 4,900,000 kama nilivyokuambia. Huu ni mpangilio wa YouTube, na siku zote YouTube wamekuwa wakiconcern sana kuhusiana na mtu ambaye anapata views. Kwa hiyo unapopata views wengi na watu wanapotizama kwa wingi video yako ndio inaenda kwenye trending. Lakini kwa jicho lako sasa wewe mtazamaji ambaye umekuwa ukizifuatilia hizi video, umekuwa ukiwatazama hawa wasanii jinsi ambavyo wanafanya, unaweza pia ukatoa maoni yako. Ni muhimu sana ili kuweza kumuonyesha msanii kwamba ana ubora gani, video yake ina ubora gani, ina ukubwa gani, au ndio kununua huko views kunamfanya abaki pale kwenye trending za YouTube, kwa sababu YouTube wenyewe kama ukifanya vizuri kupitia views lazima utakaa pale trending, lakini haimaanishi kwamba video yako ndo nzuri. Kuna baadhi ya video ambazo zinakuwa sio nzuri, mbaya kabisa, lakini kama inapata views wengi inakaa pale kwenye trending. Kwa hiyo trending inaweza ikamlemaza mtu kwa namna moja ama nyingine, kama vile ambavyo aliweza kufunguka Alikiba na kusema kwamba yeye hawezi kujitekenya, alafu akacheka mwenyewe. Hiyo ndo maana halisi. Kwa hiyo unapotoa kitu kizuri kinatizamwa labda kwa uchache, watu wakakipenda, lazima utapata ile feedback ya mashabiki. Lakini pia unapotoa kitu kizuri alafu ukakifanyia promotion, lazima kitaingia kwenye trending za YouTube, kwa sababu YouTube wenyewe wanaangalia views na mchongo ukienda vizuri basi utakaa hata namba moja, hata wiki nzima unaweza ukakaa pale, kwa sababu YouTube wana deal na views. Unapopata views wengi lazima utafanya vizuri, na ndio maana nikakwambia hizo ndio video bora ambazo zimeendelea kufanya vizuri huko mjini YouTube, na ni video ambazo zimefuatiliwa na watu wengi zaidi, kwa sababu ukiangalia hao mamilioni milioni ni makubwa sana, na muziki wa Tanzania nahisi ndio unataka hiki, na kwa sasa wasanii wengi wamefahamu kuhusiana na views, na wengi wanakuwa wanatamani sana kupata views wengi kutokana na jinsi ambavyo mashabiki pia wanakuwa wanazungumza kuhusiana na wao kuwapeleka huko mjini YouTube. Kiukweli views zimekuwa zinamata sana na zimekuwa deal kwa sasa, na ndio maana hata Harmonize ameonekana kushutumiwa kununua views kwa sababu zamani hakuwa hivyo. Ni msanii ambaye alikuwa anapata views wachache sana, na hilo swala tulishawahi kulizungumza hapa. Ipi kwako inabaki kuwa video bora? Ipi kwako inabaki kuwa ni video ambayo inafanya vizuri sio tu YouTube, ila inafanya vizuri kwenye macho yako unapotizama kwenye flat screen yako vizuri, unaweza ukairudia mara nyingi. Ipi ni video ambayo unaweza ukaitizama mara kwa mara, na ipi ni video ambayo uko nayo kwenye simu kati ya hizi ambazo nakutajia hapa, kati ya Nyumba Ndogo ya Zuchu, lakini pia Saluti ya Alikiba na Rude Boy, Diamond Platnumz akiwa na Kamata na Harmonize akiwa na Sandakalawe yake. Ipi ambayo umedownload, ipi ambayo uko nayo kwenye simu? Niambie hapo chini kwenye sehemu ya comment, alafu utakometisha zaidi kama ukisubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu hilo hilo la Bongo Touch. Hatujawahi kubadilisha, na kazi yetu kubwa ni kusogezea zile update ambazo zinakuwa za moto sana, zinakuwa zinafuatiliwa na watu wengi sana, na zinakuwa ni chemba za chini ya carpet ambazo wewe unakuwa uzifahamu. Basi kazi yetu ni kukufahamisha na unafahamu zaidi kwa nini tunafanya hivyo, kwa sababu tunakujali zaidi. Kati ya hizi video ambazo nakutajia hapa, ni video ipi ambayo wewe umedownload na uko nayo kwenye simu? Ya kwanza kabisa ni video ya Zuchu ambayo inafahamika kama Nyumba Ndogo, lakini ya pili ni Saluti ya mtu mzima Alikiba ambaye amemshirikisha Rude Boy, na ya tatu ni Kamata ya Diamond Platnumz ambayo ameweza kuifanya video ya kitofauti zaidi, lakini pia ya nne ni video ya Harmonize ambayo inafahamika kama Sandakalawe, na kwa sasa imekuwa na shutuma ya kununua views. Unaweza kuniambia hapo chini kwenye sehemu ya comment ni video ipi ambayo kwako umedownload na unaitazama mara kwa mara,